الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحاضرون nyote, ndugu yangu mwenyeji wangu al-akh Sheikh Uthman na ndugu zangu wengine ambao kwamba tumealikwa pamoja, lakini na ndugu zangu pia waandishi wa habari na vyombo vya habari mbalimbali, hatuna budi kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kwa neema kubwa hii ambayo kwamba ametuafikia ya kukutana katika wakati kama huu, wakati ambao kwamba ni wakati mara nyingi ni wakati wa kughafilika. Yaani wakati wa kughafilika ni kila mmoja anakuwa na 50 zake. Mwenye kupumzika amepumzika, alokwenda bichi ameenda bichi, mwenye haya na yale. Basi alhasil kila mmoja huwa na ya kwake, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametuafikisha kuwa katika wakati kama huu, katika kikao chema kama hiki ambacho kwamba kwa ushahidi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam malaika wametuzunguka. Al-akh alisema kama comedy, lakini kweli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watu wanapokusanyika kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufundishana mambo ya kheri, basi malaika huwafinika kwa mbawa zao, na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa watu kama hao, kwa malaika zake watukufu. Kwa hivyo mheshimiwa uliosema ni kweli kabisa, haikuwa comedy tu, bali yana ukweli ndani yake. Katika dakika chache kama hizi, mimi nitazungumzia sana suala la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jalsa hii ilipofunguliwa, ilifunguliwa na abiati nzuri sana alizosoma ndugu yetu pale za kuhusu kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unajua mabwana, kwa nini sisi watu wa tariqa mara nyingi kila tukikaa tunamtaja Mtume? Kwa sababu huu ustaarabu wote tunauona huu alioleta ni Mtume Muhammad. Huu ustaarabu wote aliotuletea nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio hata wa magharibi walipousoma Uislamu na wakasoma mwenendo wa Mtume wakasema, ama kweli huyu ndio mwongozi na ndio mwokozi wa binadamu. Mmoja katika wanafalsafa wakubwa wa kimagharibi maarufu George Bernard Shaw alipoisoma sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifikia akasema, huyu Muhammad haki kabisa inafaa tumuite almunqidhul bashariya. Yeye ndio almunqidhul bashariya. George Bernard Shaw amemuita hivi Mtume kwamba yeye ndio almunqidhul bashariya, muokozi wa binadamu. Munqidhul bashariya ni nani? Ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo vile yeye ni mwokozi wetu, hatuna budi kila tunapokaa lazima tufanye nini? Lazima tumtaje. Bali fakhri yetu, sharafu yetu, utukufu wetu sisi ni kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini tusione fahari kumtaja yule ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala na malaika zake wanamtakia rehma na kumtaja? Sallu ala alhabib. Katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, Mtume alisema kuambia masahaba, inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a, hakika katika masiku yenu bora zaidi ni siku ya Ijumaa. Inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a, hakika katika masiku yenu bora zaidi ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa inaitwa Sayyidul Ayyam, yani katika wiki nzima bwana wa masiku yote wiki ni siku ya Ijumaa. Akaanza kutolea sababu za kuwa siku ya Ijumaa ni bora ya masiku. Asema fihi khuliqa Adam, Ndani ya siku kama hii ndio uliumbwa udongo uliomuunda baba yetu Nabii Adam alayhi salam. Kisha akasema wafihi qubila, na ndani ya siku kama hii Ijumaa ndio siku ambayo kwamba roho ya baba yetu Adam ilichukuliwa. Lakini akasema wafihi nafkha, na lile baragumu la pili litavuziwa, litapuliziwa ndani ya siku ya Ijumaa. Wafihi saqa, lakini ule ukelele ambao kwamba utapigwa, ambao kwamba binadamu wote watakufa kwa ukelele huo huko mwisho wa dunia, utakuwa ndani ya siku ya Ijumaa. Kisha mwisho akasema faakthiru fihi minas salati alayya, basi ndani ya siku kama hiyo ni swalieni kwa wingi sana, swalieni Mtume. Faakthiru fihi minas salati alayya, ni swalieni kwa wingi sana ndani ya siku kama hiyo. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu ambazo kwamba mnaniswalia naonyeshwa mimi. Yaani kuna skrini ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaonyeshwa hizi swala zetu zote tunazomswalia. Allahu akbar. Na huwezi kushangaa tena, hasa katika ulimwengu ambao kwamba tuko nao, ikiwa sisi tuko hapa na Sheikh Othmani na ndugu zangu hapa, na ulimwengu wote unafanya nini? Unatuona. Kwa hivyo hizi hadithi kwa hii teknolojia ilipofikia, inakuwa ukisema tu mtu kasha kuelewa tayari nini maana ya kwamba swala zetu zinaonyeshwa mbele ya Mtume. Ama sivyo ndugu zangu? Asema fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Masahaba akamwambia kaifa tu'radu alayka waqad aramta au waqad arimta? Qalu yaqulun qad balita. Masahaba akahoji wakasema, vipi swala zetu zitakuwa zinaonyeshwa kwako wewe wakati wewe utakuwa ushakufa kitambo na ushaoza, ushaliwa na ardhi, ushakuwa mifupa yote ishaliwa. Mtume akamwambia la. Qal, Mtume akamwambia msiseme hivyo, fa inna Allaha ta'ala harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Msiseme kwamba nitakuwa nimeoza, hakika Mwenyezi Mungu ameiharamishia ardhi kula viwiliwili vya mitume. Hakuna mtume anayeoza, mtume yuko hai tu katika kaburi yake, anatusikia tunavyosoma hapa na anatuona tunavyomswalia hapa, skrini anaonyeshwa. Swalieni mtume jamaa, mtume ako hai. Asema hakika Mwenyezi Mungu ameiharamishia ardhi kula viwiliwili vya manabii, vile vile viwiliwili vya watu ambao kwamba wenye kumpenda mtume na kumpenda Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake pia haviozi. Ama hamjasikia makaburi yamefukuliwa pahali baada ya miaka 50 60, alafu nasikia bwana yule amekutwa kama amezikwa jana. Si mambo tumeona sana. Ni watu ambao kwamba mtume amejaa ndani ya nyoyo zao, walifuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri hata kisa cha Nabii Hamza, eti cha sahaba Hamza ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale makaburi yao yalipoingiliwa na nini na maji, mafuriko yalipopiga makaburi, kaburi ya Hamza, Hamza alionekana kana kwamba amezikwa jana, na zile sehemu ambapo kwamba ilikuwa iko na damu iko vile vile. Sallu ala nabii. Hawa kina Hamza na wengine ni watu ambao kwamba wao walijitolea vilivyo kumhami nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tukitaka kuunganishwa katika grupu lao ni tujitolee kumhami mtume kwa kuitangaza dini yake. Kwa hivyo mtume akamwambia, hakika swala zenu nafikishiwa na sijaoza na nitakuwa niko hai. Mabwana, kumswalia mtume, swala ya mtume ni katika vitu vikubwa sana katika ulimwengu. Na wallahi, jaribu kudumu na swala ya mtume, utaona siri zake. Sote tunajua kitu kinaitwa burda. Maulaya salli wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Nafikiri nashidi ambayo kwamba kila mmoja, nafikiri hata watoto tu wanaiweza kuimba, wanaijua. Sasa hii mnajua kisa chake. Kisa cha hii nashidi ama hii kasida ambayo kwamba iliyotungwa na mwanachuoni mkubwa anaitwa Imamu al-Busiri. Kisa chake ni kwamba huyu mwanachuoni alipata ugonjwa wa stroke, alipooza. Mwenyezi Mungu atulinde na gonjwa hili, katika magonjwa hatari sana.
Baada ya kupatwa na ugonjwa huu kwa muda mrefu sana, akawa yuko kitandani. Basi siku hiyo, na yeye ni mpenzi wa Mtume maisha yake, siku hiyo akaona kwa nini nisimtungie kasida nzuri bwana wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kumsifu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kumsifu kwangu huku mtume wangu anipe shifaa, anipe ponyo. Basi yule bwana siku hiyo usiku akalala akitunga hii kasida kuanzia mwanzo wa min tadhakuri jirani mpaka mwisho. Alipomaliza yule bwana hii kasida, asubuhi anaamka mzima kana kwamba hajapata tatizo hili. Kumswalia nani? Mtume Muhammad, mzima kana kwamba hajapata tatizo hili. Na hii asili yake inaitwa Bur'a. Asili yake inaitwa Bur'a. Bur'a ni ponyo, ni ponyo. Lakini aliota Mtume wakati alipokuwa akimalizia hii kasida, aliota Mtume anamvisha mwaruma. Hii Kiarabu inaitwa burda, Kiswahili inaitwa mwaruma au kishale. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo ndio baada yake jina hili likashinda, ikawa inaitwa Burda. Lakini asli kasida inaitwa Burda ni ile kasida ambayo kwamba ya sahaba Ka'b bin Zuhair, ambayo kwamba alimsifia Mtume mbele yake. Kuna sahaba huyo anaitwa Ka'b bin Zuhair, wakati wa jahilia kabla hajasilimu, ilikuwa ni katika watu ambao kwamba wamewekewa wanted na Mtume. Popote watakapoonekana, hata kama wamejifunika na zile nguo zilizoifunika Alkaaba, wauawe. Ka'b bin Zuhair. Watu hawa walifanya mambo mabaya sana ya kuudhi Uislamu kabla hawajasilimu tabani. Huyu Ka'b bin Zuhair ni katika hawa. Basi Ka'b bin Zuhair akarudi baada yake moyo wake na nini ukaingia imani. Sasa ajifikiria nitaenda vipi kumkabili Mtume? Imani ishaingia sasa. Basi siku hiyo akajifunika funika uso wake mpaka mbele ya Mtume pale, masahaba hawajamjua. Basi alipofika pale, kuna kasida ndefu alikuwa ameitunga, ikianza tumswalieni Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alipofika pale akaanza kusoma yale mashairi ambayo kwamba aliyotunga, mpaka alipofika akasema, inna rasula la saifun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Alipofika hapo yeye alisema muhannadun min suyufi lhindi maslulu, Mtume akamwambia sema min suyufi llah. Inna rasula, tafsiri yake hakika Mtume, la saifun yustadha'u bihi, hakika Mtume ni mwangaza, ni upanga ambao kwamba watu wanapata nuru kwake. Muhannadun, upanga ulionolewa, min suyufi lhindi, katika panga za Hindi. Wakati ule panga zilikuwa zinazotamba ni panga zinazotoka India. Mtume akamwambia la, useme min suyufi lhindi, sema min suyufi llah, katika panga za Mungu zilizonolewa kutangaza Uislamu. Alipofika hapo Mtume akamtunza kishale. Kwa hivyo hata hii sunna, wakati watu wakiimba hizi kasida kutuza, si mambo yamezuiliwa, yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile asli ndio Burda. Basi alhasil, hii kasida ni swala ya Mtume yote, sifa za Mtume kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ina visa vingi sana. Mimi binafsi nikimalizia, mida imeenda, tuswali asri. Nikimalizia nafikiri kama kabla ya miaka kama miwili au mitatu, wakati bado tu ndio nimerudi masomoni kutoka Malindi, Kenya. Siku moja nikasafiri nikaenda katika baadhi ya mikoa kuona baadhi ya rafiki zangu, na ikawa kama leo ndio namalizia ile kuketi kwangu kule, kesho ndo narudi zangu Dar es Salaam. Nikapata habari kuna mwanamama ametoka Nairobi, anaumwa vibaya sana. Basi nikaona kuondoka hivi hivi si vizuri, na vile wamenieleza habari zake, nikaona afadhali niende kamuone tu angali nimfanyie dua kidogo, alafu kisha kesho niondoke. Basi nilipofika pale wakanieleza mukhtasari wake. Huyo mama alikuwa ni mjamzito, tena mjamzito miezi 9 sasa, kujifungua kesho leo. Kanaambia huyu amefanyiwa sihiri toka yuko Nairobi, wamehangaika mahospitalini, wamehangaika kwa matabibu hawa na wale, imeshindikana. Lakini kitu kilichokuwa kinawatisha zaidi, wanasema walipokuwa Nairobi walienda kwa mganga mmoja hivi, hawa waganga wachunguli. Walipofika kwa mganga wakamweleza shida zao. Asema baada ya dakika kadhaa walimuona mganga ametoka mbio kweli kweli, akakimbia.
Wakashangaa, vipi tena, mbona mganga ametoka mbio? Akakaa, baada ya muda akarudi mganga, kamuuliza vipi? Kasema wallahi hii shida aliyokuwa nayo mimi nikithubutu tu kumtibu na mimi naenda na maji. Kwa hivyo ondokeni sasa hivi kwa hisani zenu. Hilo ndo likazidi kuwachanganya, wakaondoka. Sasa yule mama alikuwa hata kula hali, alafu kala yake hii imegeuka, yani imekuwa kama green hivi. Green hivi. Yani ishara mbaya. Wale watu wakawa wamepandwa na wazimu. Sasa huyu mtu ako na shida gani? Wakienda huku hawaelewi, wakienda kule hawaelewi. Basi nikamwambia inshallah, acha tumuombe Mwenyezi Mungu. Hayo yote kwa Mwenyezi Mungu, si mambo makubwa, hayo yote ni mepesi tu. Nikachukua burda, nikamsomea burda, nikamwambia leteni maji, nikaweka maji pale, tukasoma burda. Baada ya hapo ile maji nikasomea Ayatul Kursi 21 kadhini. Kisha baada yake nikasema basi tumieni haya maji, Mwenyezi Mungu atawafanyia shifa. Mimi nikaondoka zangu Dar es Salaam. Basi baada ya siku kadhaa zishapita, mimi nishasahau hasa kwamba kilifanyika nini kule. Kumbe baada ya kutumia ile maji na baada ya ile burda alilomfanyia, hali yake ikaanza kurudi sawa sawa kuanzia pale. Kusema baada ya muda akaitisha uji. Baada ya hapo usubuhi tayari akaanza kunywa chai na kuanza kula. Kisa waqiya wallahi, uqsim billahi wa rabbil kaaba. Basi wanasema baada ya hapo ile hali ikaenda vile vile moja kwa moja mpaka ikamalizika, na akajifungua salama kabisa. Na walikuwa wakimtishia wakimwambia, bwana, mtu akiwa na mashaitani hivi basi huyo akidungwa sindano tu huyo basi ameenda na maji. Kwa hivyo huyo akienda kujifungua, huyu akijaribu kudungwa sindano au shida yote ikapatikana, akadungwa sindano kashaenda na maji. Wakizidi kumtia pressure, basi akajifungua salama. Basi ile simu ilishtua kwa sababu nilipigiwa simu ya kutoa jina, akamwambia bwana, mpe jina wewe, alipata mtoto wa kike. Ndio akanieleza ile historia basi. Lakini mimi nilikuwa na yakini kabisa kwamba burda ukisoma kwa yakini kabisa kwa mtu mgonjwa wa aina yote, Mwenyezi Mungu anampa shifa. Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo hizi salatu ala nabi mara nyingi sisi tuzinadi, na ndio maanake sisi watu wa tarika vikao vyetu vyote ni kumswalia Mtume, na vikao vya kumswalia Mtume ni vingi sana, kwa sababu tunajua siri zake. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya tuliyosema. Bora ya maneno ni yale machache, lakini yakanufaisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie haya maneno yaingie katika nyoyo zetu, na atujalie ni katika wale wenye kusikiliza mema maneno na wakafuata yale mema zaidi. Ama sivyo, Mwenyezi Mungu atubariki sote, Mwenyezi Mungu aturuzuku sote. Ndugu yetu Sheikh Othman tumwombe Mwenyezi Mungu ampe taufiki katika khairi, lakini na ninyi nyote ambao kwamba mnarusha haya matukio, Mwenyezi Mungu awabariki na awaongoze katika njia ya haki na awaruzuku kwa namna ambayo kwamba msio tarajia. Lakini pia nimemuona hapa mmoja katika watu habari wakongwe sana ambao kwamba mimi nilikuwa nikisikia majina yao toka kitambo, ndugu yangu Saim Gwao. Toka tuko wadogo nafikiri tunaona Saim Gwao, Saim Gwao. Mwenyezi Mungu akubariki akhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran habibi. Maadhiratan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna maneno ya Kiswahili yanasema, mgeni njoo mwenyeji apone. Binafsi mimi nimepona kutokamana na maneno kwa yakini kabisa ya Sheikh Shafi, na maneno yake yamekuwa munasib na jina lake, maana Shafi mponyeshaji. Amenikumbusha jambo alionikumbusha, wallahi tumesoma visa vingi vya wacha Mungu. Watu ukielezwa huwezi amini, lakini wacha mbali, fi yasrina hadha, zama zetu hizi kwa kumcha Allah, kuna visa waqi'i vinatokea wazi wazi baina yetu. Mimi nilikuwa na utaratibu wangu, kila Ijumaa nabakisha muda wa kumsalia Mtume Muhammad pamoja na watoto wangu na familia yangu na mzazi wangu, na zawia nilokuwa napenda pia kuitumia ni hapo paliposimama kamera hapo. Utaratibu huu ni wa siku nyingi, lakini siku hizi busatu limechukua nafasi, mara nyingine tunaenda mpaka magharibi. Sasa narudisha ule utaratibu wangu kivyovyote, tajitahidi busatu muda usiishe, ile Ijumaa niendelee kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Ustadh Shafi kwamba Ukimsalia Mtume kwa yakini utaona mambo. Kwanza amenisaidia kwa sababu mara nyingi maneno yangu nahimiza sana watu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo yalionitokea mimi binafsi. Nakumbuka nilikuwa niko Yombo katika msikiti mmoja kwa Abiola kule, nilienda kwenye hadhara ya Maulidi. Katika hadhara ile nilisimama nikazungumza. Baada ya kuzungumza nikakaa chini, akazungumza na Sheikh Walid Al-Had, Sheikh wa mkoa. Katika maneno aliyozungumza akaelezea fadhila za Mtume Muhammad. Kwa namna alivyoeleza tulisisimka kama tulivyosisimka leo maneno haya. Baini wa bainahu tukakaa hivi khalwa, nikamwambia Sheikh, umezungumza maneno makubwa sana, na kwa kweli siku hizo akanambia yeye ni imamu miaka kadhaa. Kwa kifupi akanipa ushuhuda juu ya sala ya Mtume Muhammad, na akanipandikiza akasema, Shekhe, hii ukiifanya hata ile kazi yako ya tiba hata ukiacha hakuna wasiwasi, ikawa kazi yako wewe kumsalia Mtume Muhammad. Kifupi alinijaza uungu. Nilipotoka pale nilikuwa kama mwenda azimu. Nikaja nyumbani nikamwambia mke wangu, kuanzia leo mimi nitakuwa na magari, hapo sina hata pikipiki, nitakuwa na mapikipiki, pesa nitapata. Unajua mambo ya wanawake, vipi umechanganikiwa, uko sawa? Nikaingia misikiti kama yote, nikawaambia watu mpango mzima ni sala ya Mtume Muhammad. Jamani mwenzenu, niko hapa Kiwalani miaka 10 sasa hivi nakukimbieni, na sijui naenda kuishi Masaki au naenda kuishi wapi, au pengine nikaenda kuishi nje kabisa. Nikawaambia mwezi huu mimi si mwenzenu. Basi nikaikalifisha familia mpaka watoto wadogo, kila siku tunamsalia Mtume Muhammad zaidi ya mara 1000. Wallahi nikisema maneno haya mtaona kama ndoto. Sheikh Shafi, ndani ya wiki mbili nikawa na maduka 11, na nilikuwa sijui leo nitakula wapi. Maduka 11 Kiwalani kule. Nikazidisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi watu mtu kama mie wakanifuata kutoka Saudia, nikaishi sehemu inaitwa Damaj, kuna kimsikiti kimezungukwa tu na matajiri. Basi wakaja watu kama wale, walishawahi kuja tashkili, nikawa tarjama yao, wakanipenda, wakaniambia nikaishi kule mpaka familia yote nikaiambia. Lakini sasa nikaona huku maziwa yanazidi, sioni kinachonishawishi kwenda kule. Mpaka wakanitajia mshahara, wakasema kaa vipi tukupe kabisa miezi 6, mshahara wa miezi 6 alafu uje. Nikamwambia subirini kwanza. Walillahi alhamdu, mambo ya haraka haraka, mambo ya haraka haraka. Nikamsalia Mtume we, nilivyomsalia tu basi ndani ya mwezi baada ya maduka yale nikapata, nilimsalia Mtume nakumbuka ilikuwa mara 5,000. Nikapata gari ambayo ni Lexus, niliipata ikawa Kiwalani ndio niko nayo peke yangu. Nilivyozidisha tena ikaja gari shekhe inauzwa milioni 15 mpya Noah Box. Shekhe wangu yule kaniletea ina namba C, kanipa milioni 5, yule pale Sheikh Hassan Juma yule. Nikasema hizi sala hatari ujue. Si nikaongeza tena tena, nikaja hapa siku moja nikakaa ndani nikasema wacheni kuonesheni kwamba sala ya Mtume inatisha. Wallahi nikajifungia ndani. Siku hiyo nikamsalia, nikahesabu mara 10,000. Wateja wamejaa juu ofisini kwangu. Nikawaambia wake zangu, simameni nyie, mimi nitajificha nimsalie tu Mtume mpaka nitimize 10,000. Baada ya sala alfajiri ilianza mpaka nafikiri saa 5 hivi.
Nikamaliza sala kama zile. Basi baada ya kumaliza niliitwa nje na kina MT, nikakuta renji mpya iko nje hapo imesimama. Ah, nikasema haya masiara ujue. Gari kama ile nikaipata Range Sports. Kesho nikapiga kama 3,000. Kesho hiyo hiyo tena wakaniletea ile gari yangu Mazda ndogo ile. Siku nyingine sijui nilikuwa msikitini wapi, nikapiga nikapata ile Mercedes Benz ile. Basi nikasema sasa tutake nini tena zaidi ya hapo? Na ukweli wa mambo, mimi mawaidha nimeanza zamani sana, sijaanza sasa. Lakini tokea nipate uvumbuzi wa sala za Mtume Muhammad, Masjidi Mtoro ndo ikaniona ikanipandisha, pamoja na Sheikh Saimu Gwao. Sasa nikwambieni kitu, mtacheka hamtocheka. Huyu hapa Sheikh Saimu Gwao nimeenda naye wapi? Sheikh sema ile safari inaenda wapi? Tumeenda Sheikh Kipozeo bwana. Magwepande mbali huko. Sasa sikilizeni hapa, nimseme Sheikh Saimu kabisa. Sikilizeni sasa. Sheikh, nimeanza mawaidha muda mrefu sana na nilikuwa najirekodisha mwenyewe CD. Siku hiyo tukaenda Mwagepande mimi na Sheikh Kipozeo. Kufika pale tunamtarajia Sheikh Kipozeo atoe hutuba, akasema nitoe mimi. Nikasema du, mbele ya shekhe kama huyo, hiyo bismillah nitaiona. Lakini sasa kwa sababu nimeenda kwa ijtimai nchi nyingi sehemu mbalimbali na nishaongea na maelfu ya watu, basi nikasema leo ngoja nioshe jina ili shekhe naye ajue kuna mashekhe pia wa chini chini. Nikazungumzia akhlaq, nikajikamua kwenye mimbari, we CD tamu hiyo. Alikuwa anarekodi Sheikh Saimu Gwao. Baada ya kurekodi, basi Shekhe Kipozeo hakuongea mawaidha tena, kila saa anatia taaliki yale maneno. Hii hutuba ilikuwa muhimu sana hii hutuba hii. Kwa hiyo hakuongea lolote mpaka mwisho, hii hutuba hii. Lakini cha ajabu sasa, kwa sababu nilikuwa sina sala za Mtume, Sheikh Saimu asiipandishe ile yangu, akapandisha Sheikh Kipozeo. Basi kila saa namwambia Shekhe, vipi ushanipandishia? Subiri bwana, nitakwambia. Baadaye nikamwambia baba, tusiende mbali, nipe ile CD. Hata ile CD hajanipa, imepotea. Hajanielewa. Baadaye nilivyomsalia Mtume Muhammad, wallahi nilimtembelea mara moja tu, tena hata nikumbuki. Nikamwambia shekhe, nilikuwa nataka nitengeneze CD, lakini nimeambiwa eti ni sasa wewe ndo unatoa CD. Wallahi nakuambieni ushuhuda, wewe nasikia ndo unatoa CD. Nimetoka hapo Madrasa Shop, sema umuone mtu anaitwa Sheikh Saimu. Nilipofika ambia, CD zishaishiwa na wakati, mimi na kijana wangu anaitwa Abedi, hiyo mtoro njalala. Wewe dakika mbili tu. Kwanza unajua mawaidha, unajua mawaidha, ananiambia hivi. Na tiba unajua? Nikamwambia hapo ndo pake. Akamtuma Sheikh Abdallah Adelink. Bwana, ndani ya wiki Sheikh duniani watu kutoka Omani wananitembelea. Sala inatisha ya Mtume, ndugu zanguni. Wallahi inatisha sala ya Mtume. Kwa hiyo pia mimi nina yakini tukiitekeleza salatu ala nabii, hata huku kwa mitandao hatutoonekana, watu hawatotizama, ina baraka kweli kweli. Nimpe mkono wallahi Sheikh Shafi katika faida kubwa alizotuletea, kauhuishe moyo wangu. Inawezekana mimi nimemuelewa zaidi kuliko nyinyi. Na wallahi ndugu zetu kina JK, katika faida ya leo hii ondokeni nayo. Wallahi hii ondokeni nayo. Na watu wote waliohudhuria katika Busatu ukifanya. Tumezoea kuziona hizi story kwa watu waliopita, lakini kwa mimi mwenyewe na hali mnaoniona mpaka sasa ndo hii. Siri yangu kubwa ni salatu ala nabii. Sheikh Shafi, wewe hujui, lakini mimi watu wakinitafsiri, hususan wale madarueshi wenzangu kule ndo nilikokuwa nikikaa kule, kila wakiuliza wanasema hapana, huyu Osman Michael huyu tunayemjua sisi, kilichomfikisha hapa wapi? Wao yakini yao kubwa yule ni Freemason. Mkitaka mjue mtu anayemshirikisha Mungu yule.
Tena nyumbani kwake kuna chumba akifunguliwi na mtu, anafungua yeye peke yake. Alafu akasema kila wiki nazimia mara 3. Umeona eh? Sasa watu akija akiuliza shekhe yuko wapi, wake zake sema shekhe kafanya safari, kazima ndani. Sasa akishaamka mafreemason wanamletea mizigo ya pesa. Basi kama Freemason wangu basi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hiyo ndio siri peke yake, amna siri nyingine yoyote. Salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumshukuru sana Sheikh, nasema amenigusa pale kwenye kipele pale, sala ya Mtume ndo mpango mzima. Takuwa tayari kuendeleza hilo inshallah. La mwisho, kwa sababu nimelibeba haliruhusu wakati, ni ushauri tu, lazima tutoe zawadi kwa jamii. Tupunguzeni mawazo japo hayapunguziki, lakini pia tuepukeni kula ovyo ovyo, kuifelisha kongosho, kupata maradhi ya diabetes, maradhi ya sukari. Kwa kweli sasa hivi napigiwa simu nyingi sana baada ya kuelezea mmea wa karoti poli. Leo niongeze kitu kingine pamoja na mlonge. Kuna dawa hii hapa ni kwa ajili ya sukari, inaitwa shajaratan yaqtin, lakini kuna dawa nyingine inaitwa mradhu sukar. Hii inamfaa mtu asiokuwa na changamoto yoyote. Hizi dawa nishazieleza na nilishasema nyumbani, nitakuja kukaa hapa nimwambie kila mtu achukue peni na karatasi yaandike, kama alivyosema Sheikh Shafi kule, sadaqati jaria yangu iwe ndio hii, watu kujitibia, na wenyewe ni mashahidi. Kuna baadhi ya misikiti nimeeleza na ninapata simu nyingi na ninaendelea watu kuwaelekeza. Kwa nataka kusema leo taarifu, dawa ya sukari tunakumbusha pia ipo ambayo inasaidia sana. Lakini pia zawadi ya leo nilowabebea watu, maradhi hatari kidogo, ushauri wangu hasa makameramani, watu wanaofanya editing, jitahidini, mtu itakiwa alale masaa 9 au masaa 7. Haina sababu ya msingi kama huna la kufanya ukapoteza usingizi. Usingizi ni tiba na ni afya. Kukosa usingizi muda mrefu, hasa siku 3, unachungulia kaburi, lakini pia kunaleta ulcers chronic, madonda ya tumbo makali, ikiwemo stress, hasira, mutawasir al-ahzan, lakini pia ikiwemo kukaa na njaa bila sababu za msingi na kula vile vitu vikali vikali, makemiko, malimao na kadhalika. Ukiwa umepatwa na mradhu batnia, Masjidi Haka Ijumaa iliyopita nilisema watu watumie dawa hii inaitwa mradhu batnia. Ni dawa imetamba sana Oman kwa madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo ni kuongezee faida, yakikithiri yanaleta maradhi ya hatari, maradhi ya hemorrhoid, mashakiri, bawasiri. Ukishikwa na bawasiri unaweza ukasema unakufa sasa hivi. Kuna mmea wa halilinji na vitu vingine kwa haraka siwezi kuvitaja, ni vingi. Unapata kuna mafuta kama haya ya nyonyo Ukipaka tu ile nyama inarudi, na hii inakutibia hemorrhoid, inaitwa mashakir bawasiri powder and oil. Lakini baya zaidi, bawasiri ikizidi inaleta maradhi mabaya, maradhi ya saratani, maradhi ya kensa, mpaka utobolewe hapa, maana huwezi kujisaidia tena. Kwa hiyo kensa ya titi, kensa ya nini, dawa zake ziko humu, ikiwemo mbegu za maparachichi ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye tunaona lile titi lake lina mabuje, siku nyingine tutakuja kuielezea dawa hii. Kwa sasa hivi iagize tu, uwe Ulaya wapi utatumiwa. Lakini sambamba na hivyo, zawadi nyingine ya mwisho kwa leo, kuna matatizo haya ya kina baba. Matatizo haya ya kina baba nayo yapo kwa wingi. Haya yana tahadhari zake. Tahadhari, jitahidi unywe maji kwa wingi, ufanye mazoezi angalau dakika 5 kwa siku, umche Allah ili uepuke maasi, usiingiwe na jini mahaba. Epuka kula vitu vitamu vitamu, vichokoleti chokoleti, mwanaume haipendezi sana. Kula vyakula fresh, kula parachichi, kula asali, kula komamanga, kula tikiti maji, mbegu za maboga zile, maziwa ya ngamia na kadhalika. Ukiwa umefeli, kuna mmea unaitwa mshushu wa mbuzi, utanisamehe kwa Kiingereza sijautizama. Huo mshushu wa mbuzi ukichanganywa na pakanga Na mvuti unapatikana kitu kama hichi, alqawiyul awwal. Lakini pia kuna dawa nishaieleza kwa vitendo, inachanganywa mimea 13, dhufu ljinsia lirijal. Hii inazalisha sperm za account kuanzia 400 mpaka milioni 10 kwa uwezo wa Allah, na vitu vyake nishawahi kuviainisha moja baada ya nyingine. Allah ndo sababu ya mtu kumpa pesa. Salatu ala nabii imenisaidia, lakini miongoni mwa ile gari pia pesa zake nilipata, hii dawa iliondoka kwa haraka sana, na mpaka leo ina miaka 10 na inafanya kazi vizuri kweli kweli. Hii dhufu ljinsia, hii ni mimea ambayo Waislamu tuna uwezo wa kufinyanga wenyewe tukatumia vitu kama hivi jamanini. Juzi kuna dawa tumeivumbua nyingine, nimeisema sijaionyesha utengenezaji wake, sijui mtairekodi vipi. Baki kuitengeneza masaa mangapi Sheikh Fadhili? Siku mbili, siku mbili. Dawa yenyewe ni mkia wa kondoo na mfupa wake na zile kwato, mpaka umalize shughuli yake siku mbili. Ni hii tumeita hurufu mbaham, ni dawa ya miujiza. Ukipaka inakupa nguvu sana, lakini una fangasi zisizosikia dawa pia unatumia dawa hii. Ukiwa una nguvu hata ukinywa pia inaondosha na madonda ya tumbo. Hii inakusababisha kwenda kwa muda mrefu safari zile na kuwa madhubuti. Lakini dawa za mwisho sasa, dawa za mwisho bwana, si za mwisho, za mwisho kabisa. Kuna dawa za arthritis, mifupa hii sijui pingili imesogea imesagika. Nataja mmea mmoja tukatafute Kariakoo, japo nimechanganya humu mimea 6. Nenda katafute mti wa mtamba unishukuru. We mama unaumwa mgongo kila siku, magoti kila siku, hayasikii dawa. Mtamba unaongeza ute kwa dakika mwilini. Dawa inaitwa idhama hii. Lakini pia idhama imechanganywa na shairi, dawa inaitwa tarakia. Lakini mwisho kabisa kadawa kazuri kanaitwa jawarihia, aka kadogo lakini kana gharama kutengeneza. Watu walopooza kichwa kikiuma ukipaka hapo hapo kinaacha. Hii hapa nishawahi kuitengeneza. Hii ndio nilitengeneza Ijumaa iliyopita mpaka tukatokwa na machozi hapa Ijumaa iliyopita. Dawa yake yenyewe ndio hii hapa. Kwanza ina mkaratusi, inanukia vizuri, alafu ukipaka tu unasikia raha. Sehemu imevimba hivyo. Sasa vile nilivyoitengeneza Ijumaa, unaweza ukatengeneza ukiweza, huwezi basi hii hapa. Dawa za mwisho na hayo mambo ya kisihiri sihiri ambayo ni sihiria, ashqi, poda, bukhuri na massage. Kuna dawa tatu na mafuta haya. Allah amejalia kila kitu sababu. Kwa hiyo tengenezeni mnayoyaweza, msioyaweza haya. Jengine, dua zetu zinaendelea. Na la mwisho, zikipita kama wiki mbili, ile dua yetu katika zawia yetu ile jengo kubwa na nafasi kule Chanika, ile dua itarudiwa kila mwezi, itarudiwa mara moja ile dua kubwa ya usiku. Kwa hiyo vile vile tujiandae na dua kama ile. Tujiandae na dua kama ile, lakini sisemi kwa ubaya, nasema kwa vizuri tu. Sisemi kwa ubaya, nasema kwa vizuri tu. Wale watu waliokuja kwa dua walikuwa wananyosha nyosha mkono, ambia kameramani wale pale wameswali, wale hawajaswali. Mi simo. Wale wameswali, wale hawajaswali. Nikamwambia hao waliswali kabla hamjaamka bwana. Wale waliswali kabla hamjaamka na walikuwa na uchungu na kuswali, lakini kamera zitaendaje? Mmoja akasema mbona kwenye Ijumaa wanasikiza hutuba na kamera zinafanya kazi? Nikamwambia sallu ala nabi. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair. Inshallah tusalini alafu.